Sasa leo tuangalie kuhusu agano la Roho, kwa sababu nimeona tuna maswali mengi sana wa Kristo na kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa na maswali navyo, sasa kuhusu pia na Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu na kuwa na imani yenye matokeo. Na tumekuwa tunatembea kwenye disappointment nyingi sana kwa sababu ya kutojua msingi wa agano letu. Tunajibamiza na kujiingiza kwenye vitu vingi hewa, kwenye matamko hewa mengi, kiasi kwamba kwa matamko ambayo Wakristo tunatamka kila siku Jumapili kanisani, kama yote matamko yale yalikuwa yanatokea na yale maombi yalikuwa yanafanya kazi, basi Wakristo tungekuwa tumeshika karibu kila eneo, tungekuwa vichwa kwenye kila eneo, sio tu la kiroho kumjua Mungu, bali hata darasani, kwenye ofisi, maserikalini, kwenye makazi, mote humo. Kama maombi na matamko tunayoyafanya yangekuwa yanaleta matokeo sasa, matamko makubwa makubwa yale, asingekuwepo Mkristo ambaye anakosa kazi. Sasa Wakristo tumekuwa tukifanya yale mambo, hatupati matokeo, lakini akili hazichaji, yani hazitujii. Kutopata matokeo kunaonyesha kuna tatizo somewhere kwenye mambo unayoyafanya. Lakini kuna mtu mmoja alisema insanity is doing the same thing over and over again and expecting different result. So lengo ni kutoa hii insanity na huu ulimbukeni tulionao katika elimu ya Mungu ambao unatufanya tunajibamiza na kujiingiza kwenye matumaini hewa na imani hewa na kujiingiza kumsingizia Mungu kwenye vitu ambavyo havipo. Tumekuwa tunamsingizia Mungu. Tunamsingizia Mungu kwa mambo ambayo hayapo. Watamka matamko unasema sema Bwana wakati sio Bwana amekutuma. So kutokana na hivyo vitu, leo tuangalie sasa msingi wake wa hayo makosa na hiyo confusion iliyopo. Na mpaka tunamaliza hii video tutakuwa tumesolve matatizo mengi ya jinsi ya kutembea na Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu na jinsi ya kufanya miujiza, vitu vyote hivi kwa sababu viko kwenye msingi mmoja tu mdogo sana, lakini tumeignore. Tunataka tutembee kama watu wa kabla ya Yesu Kristo. Yohana alisema kwamba roho ile ambayo inampinga Yesu Kristo, roho za mpinga Kristo ni zile ambazo hazikubali kwamba Yesu alikuja katika mwili. So kwa bahati mbaya sana tumepokea mafundisho mengi ambayo yapo katika msingi kana kwamba Yesu hakuja katika mwili, kana kwamba Yesu hakufa msalabani. Unaona sasa? Kwa hiyo Yohana anasema kila roho isiyokiri kwamba Yesu alikuja katika mwili, hiyo ndio mpinga Kristo na haitokani na Mungu. Sasa basi, kwa hiyo sasa hatari inakuja, Mkristo anayeamini kwamba Yesu amekufa msalabani kwa niaba yake, ameingia katika, amefunga agano, yupo katika agano la Mungu, katika agano jipya. At the same time anaishi kana kwamba hayupo kwenye agano jipya. Na tunajua agano jipya ni matokeo ya Yesu Kristo kuja katika mwili. So kwa sababu hiyo, hebu ngoja tusolve haya matatizo mpaka mwisho. Nipe dakika zako chache hivi, kama nusu saa hivi au dakika 45, tusolve matatizo makubwa. Na kwa neema niliyopewa ya ualimu, tutembee na Mungu, najua atakufundisha na wewe upande wako ndani kwa ndani, kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha sote. Sasa angalia hili andiko, anasema hivi, anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni yetu wenyewe, bali utoshelevu wetu kutoka kwa Mungu. Okay. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anasema yeye hawezi kufikiri kwamba neno lolote litatoka kwake mwenyewe. Kumbuka huyu sasa ni mtumishi sasa ambaye yupo kwenye agano jipya sasa. Yeye hawezi kufikiri kwamba neno lolote linatoka kwake. Akasema hivi, utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Kwa Kiingereza inatumia neno a sufficiency. Our sufficiency is of God. Au source ya kila kitu yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Then anasema hivi, huyu Yesu Kristo sasa Anasema naye, anasema hivi, naye ndio aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Okay? Sasa hapa ndio pana main point sasa ya kitu ambacho tunatakiwa tudiscuss leo. Naye ametosheleza na kuwa wahudumu wa agano jipya. Wahudumu wa agano jipya. Then ana contrast, anatofautisha. Akasema si wa andiko. Hii neno andiko hapa ni kwa Kiingereza ni kama inscription au handwritings au writings. Na kwa context ya Paulo hapa, hili andiko hamaanishi maandiko yote, ila anamaanisha agano ambalo linaitwa Torati. Na agano hili ambalo ni Torati, tunajua Torati kama Torati imeanzia kwenye kitabu cha Kutoka na imeisha mpaka Yoshua anapopokea kijiti kutoka kwa Musa, tayari kitabu cha Torati kilikuwa kimekamilika, mpaka Mungu akamwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, kitafakari. Kwa hiyo kitabu cha Torati kilikuwa kimeshakamilika pale. So ile kitu kutokea Kutoka mpaka Hesabu, ile ndio inaitwa Torati. So hiyo ndio context ya Paulo anazungumzia kama inscription, handwritten ordinances. So hizo ordinances, sisi sio wahudumu wa hicho. Okay? Nataka nikupe sasa mfano wa kibinadamu ili uweze kuelewa. Kwa mfano, nikiandika nikasema hivi, usijirushe juu ya ghorofa maana utakufa. Afu nikakuandikia, afu nikakwambia ukiishi kwa hiyo kanuni hautakufa, utaishi. Ukitenda hivyo utaishi. Sasa hiyo ni inscription nimeshakuandikia. Nikishakuandikia hivyo huhitaji kuwa na mimi kwanza niliyekupa hiyo kanuni. Kwa sababu gani? Mimi niliyekupa hiyo kanuni nimetengeneza mfumo wa uumbaji, nikatengeneza nguvu kani ya mvutano inaitwa gravitational force ambayo inavuta kila kitu kwenda katikati ya dunia. Kiasi kwamba nikirusha jiwe najua litashuka. Sihitaji unabii nikirusha jiwe kwamba litaenda au halitaenda. Najua tu litarudi. Kwa sababu gani? Ya kanuni ya gravitation. So hizi inscription zote ziko based on the nature of creation. Kwa na ziko based tu kwamba ni sheria ambazo ukizijua huhitaji kumjua aliyetengeneza hizo sheria. Huhitaji kumjua. So kujua kuhusu gravitation force, sihitaji kumjua Mungu aliyeumba hiyo gravitation force. Kwa hiyo natakiwa tu nikasome Newton's law pale, nikajifunze kwamba kumbe hivi kutumia hizo kanuni nitatengeneza ndege, nitaenda kwenye sayari nyingine, nitaenda kwenye mwezini huko, nitaenda kwenye sayari ya Mars, nitarusha vyombo vyangu vyote kwa kutumia hiyo kanuni, nitatengeneza hizi ndege, nitatembea, nitatengeneza magari kwa kutumia kanuni hiyo tu bila hata kumjua aliyetengeneza gravitational force, yani Mungu. Sasa basi, hii Torati watu walipewa na wakaambiwa kwamba wakitembea kwa hiyo wataishi kwa hiyo. Kwa nikuonesha hapa, anasema hivi, anasema maana Musa aliandika juu ya haki, akasema kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. So mtu angetaka kuwa na matokeo kabla ya Yesu kuja, simply si amjue Mungu. Kumjua Mungu ni kitu secondary, lakini alitakiwa kuzijua sheria, azijue, ndo hizo alitakiwa zikae moyoni mwake, azifunge kama utepe machoni pake, azijue sheria. Hahitaji kumjua Mungu, azijue tu nini? Sheria. Ndio maana Yesu akasema nyie mnaabudu msichokijua, kwa sababu ujuzi wa kweli wa Mungu haukuwepo katika ile Torati, ulikuwa kwa jinsi ya kivuli tu, wanamjua kwa jinsi ya kivuli. Na ndio maana Yesu akasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Sasa so kabla ya hapo walikuwa hawawezi kupata uzima wa milele. So Yesu alipokuja akaja na uzima wa milele. Kila muamini asipotee bali awe na uzima nini? Wa milele. Na huu ujuzi ni tofauti. Ujuzi huu ni personal, alafu in a contact sense. Ni kama moto. Nikwambia moto ni mkali, una tabia ya kuunguza, mtu akishika huwa anaungua. Una ujuzi wa namna hiyo. Chukulia haujawahi kugusa huo moto. Huo ni ujuzi.
Unao tu, lakini ujuzi huo sio experiential, sio ule wa experience kabisa. Ni ujuzi tu wa kwamba kitu hiki kipo vile na kinafanya kazi vile. Hasa huo ndio ujuzi wa kwenye Torati ulivyokuwa, kwamba kipo hivi na hivi na hivi. Lakini Yesu anapokuja anatupa experiential knowledge ya ndani, ambayo sasa hii ujuzi huu ndio uzima wa nini? Wa milele, ambao ni kama moto, haujui tu kwamba unaunguza, ila ulishaugusa na ukaona jinsi unavyounguza. So sasa Mungu sasa tunamjua, sio kwamba tunamjua tu kwamba Mungu ni muumba wa mbingu na nchi, ila sasa tumepata contact naye, tumeungwa pamoja naye, tumekuwa ndani yake, yeye amekuwa ndani yetu. Tumemuonja na kumexperience, yuko ndani yetu, na uzuri wake wote tumeuonja, na pumziko lake na kila kitu ambacho kinakuja pamoja na yule Mungu. Ndio maana Paulo akasema ufalme wa Mungu sio maneno, akasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Anasema, ngoja nikusomea hapa, anasema kwa maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, righteousness, ambayo ni asili ya Mungu. Sio tu haki ya kimahakama. Hii sio haki ya kimahakama, ni haki ya nature ya Mungu au asili ya Mungu. Asili ya Mungu au ni ule unyofu wa Mungu kama kwa jinsi ya asili, inaitwa haki ya Mungu, na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa hivi vitu huwezi kuvipata kwa ujuzi tu wa kuambiwa kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa hivi, lazima uwe naye. So mtu mwenye hiki anao uzima wa nini? Wa milele. So sasa kwa sisi wa Kristo tunaambiwa sisi sio wahudumu wa nini? Wa andiko, sio wahudumu wa inscriptions, vitu tu vilivyoandikwa, bali wa nini? Wa Roho. Umeona? Sasa angalia, anasema Agano Jipya zenye akasema roho wa Roho. So kumbe Agano Jipya ni agano la nini? La Roho. Sasa hapa ndio main concept ya somo letu. Agano Jipya pia linaitwa agano la Roho. Unaona sasa? Akasema hivi, akasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuwa katika utukufu, hata Israeli hakuweza kukazia macho uso wa Mungu kwa sababu ya utukufu ule, kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibadilika. Kwamba Musa utukufu aliotoka nao kule mlimani ulikuwa unapungua kila siku mpaka mwisho wa siku akawa hana ule mng'ao tena. Akasema, je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? So Agano Jipya inaitwa agano la nini? La Roho, na pia inaitwa huduma ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Sasa ukishajua hicho kitu cha msingi kabisa hicho, kwa lugha nyingine ni kwamba pasipo Roho Mtakatifu hakuna Agano Jipya. Namba moja. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna matokeo yoyote yaliyoandikwa kwenye Agano Jipya. Hakuna. Tofauti na kwenye Torati. Torati ilikuwa ukijua tu kanuni unapata matokeo. Lakini katika Agano Jipya haijalishi na makanuni mangapi unayajua mangapi kichwani mwako, pasipo Roho Mtakatifu hupati matokeo. Torati ni kama saizi mtu akijua gravitation force atapata matokeo, atarusha jiwe anajua itashuka chini, matokeo anayajua. Lakini katika Agano Jipya haijalishi unajua nini, huo ujuzi wako wote ni sawasawa na hamna kitu, kama huo ujuzi Roho Mtakatifu hayupo nyuma yake. Kwa sababu katika Agano Jipya ni agano la Roho Mtakatifu, linaanza na Roho na linaishia na nini? Na Roho. Akasema hivi, anasema tukiishi, anasema hivi, basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Hey. Uhuru huu ni kwa namna nyingi, multifaceted, una sura nyingi, lakini tuendelee. Akasema hivi, lakini sisi sote, sisi sasa ambao sio kama Musa aliyotiwa utaji, kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu. Hii ni kureflect kama kioo. So, wewe ni kama kioo, mwanga unapigwa afu una reflect wote kama ulivyo. Sasa tukirudisha utukufu wa nani? Wa Bwana. Kwa sio source ya utukufu wewe, Ila una reflect utukufu kama vile mwezi. Utukufu ule mwanga wa usiku wa mwezi sio wa kwake, ni kutoka kwenye jua, una reflect kwenye jua. Au kioo kikireflect mwanga ni the same way na sisi. Kwa hiyo anasema kwa hiyo lakini sisi sote sasa hapa ni kila Mkristo kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa. So tunavyoendelea kuwa illuminated na ile nuru ya Kristo na ujuzi wake, tuna reflect back. Umeona? At the same time ile nuru inatubadilisha na sisi. Kwa hiyo ni kioo ambacho kinamulikwa na jua, alafu kinavyomulikwa na chenyewe kinabadilika, kinafanana na lile jua. Umeona sasa? Alafu kina reflect everything, hakiretain anything, kama vile kioo. Kwa hiyo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Sasa basi, kwa sababu agano hili ni la Roho Mtakatifu, na pasipo Roho Mtakatifu hupati chochote, utaanza sasa kupata majibu. Kumbe basi, chochote nitakachotamka kama Roho Mtakatifu hayupo nyuma yake, hakitokei. Hakitokei. So utaanza kupata majibu. Matamko mengi makubwa makubwa tunayotamka kanisani kila Jumapili, kwa nini hayatokei? Kwa sababu mengi huwa tunayatamka kwa kujikinai na sio kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mengi yametokea kwetu, hajatoka kwa Roho, sio reflection ya kile ambacho Roho alikitaka. Kwa hiyo basi, kwa mfano, Ezekieli aliambiwa aitamkie mifupa maneno. Alivyoitamkia ikaanza kukusanyika, na akaambiwa cha kutamka, akaitabiria, ikawa sawa sawa na vile vile alivyokuwa anaongea. Swali linakuja hivi, Ezekiel alipata matokeo kwa sababu hakujiamulia kuanza kutoa matamko kwenye ile mifupa. Namba moja, ni Mungu ndo aliyemwambia anza kutamkia hii mifupa. Moja. Ingawa Ezekiel alikuwa anajua kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu, hakujiamulia kwamba kwa sababu eti Mungu anaweza kila kitu basi niamue tu hiki kitu. Hapana. Alisubiri mapenzi ya nani? Ya Mungu. So Mungu ndo akasema tamkia mifupa hii, na ndio maana alivyotamka ikafanikiwa. Sasa basi, ikitokea wewe sasa ukasoma lile andiko ukasema okay, uchumi wangu umekauka na mimi kama mifupa, naamua kutamkia kwa sababu eti imeandikwa tu. Kwa hiyo wewe sasa unaanza kutembea kwenye andiko kama lilivyo na sio kwa Roho. Unaona sasa? Utatamka yale maneno, utanukuu na maandiko kichwani, utasema imeandikwa. Sijui Ezekiel itamkia mifupa, nayo ikawa na nyama, ikawa na pumzi, na wewe ukaanza kutamkia mifupa ya uchumi wako, sijui ukatafsiri kama mifupa ya uchumi, ukachapua chochote kile ambacho ni kikavu ukakitamkia. Kama Roho hayupo nyuma kama alivyokuwa nyuma kwa Ezekieli, hautapata matokeo. Sasa utaona sasa matamko mangapi umeyafanya na kumsingizia Roho Mtakatifu na ukamsingizia Mungu, lakini hujapata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu ulitamka kwa kujikinai, kwa kujiamulia mwenyewe, wala sio kwa kuongozwa na Roho, wala sio kwa kuvuviwa na Roho. Sasa basi utasema sasa, kwa hiyo maandiko hatusiyatumie? Hapana. Maandiko unapotaka kuyatumia, hakikisha Roho Mtakatifu yuko nyuma yake. Kwa mfano, unaweza nikasoma andiko hilo la Ezekieli, nikapata uthibitisho ndani yangu kwamba na mimi andiko hili nitakiwa nilitumie katika situation yangu. Yaani Roho Mtakatifu akanipa ushuhuda ndani yangu, au nikavuviwa na Roho Mtakatifu kwamba nitumie andiko fulani. Umeona sasa? Then andiko lile linahama kutoka kwenye andiko linatoka linaenda kwenye nini? Kwa Roho mwenyewe. Sasa anataka kitu kile ambacho kipo kwenye Biblia kifanyike na kwako. So nisoma Biblia nikaona Musa alinyosha fimbo akagawa bahari.
Yaani ni maandiko ni kweli na amina. Lakini siwezi kujiamulia nikaenda kunyosha fimbo na mimi kwenye bahari yangu au kwenye bahari kweli, ili nipate na mimi nigawe bahari. Kwa sababu Musa alivyonyosha fimbo yeye ilikuwa ni live instruction ya muda huo. Kwa hiyo na wewe ili upate matokeo sharti uwe kwenye live instruction ya muda huu, ya muda huo. Kwa hiyo unaweza nikasoma andiko then live instruction, neno lile likahuishwa likawa live kwa muda huo, nikaenda nikapata matokeo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia, umeliona andiko hili? Nikasema yeye, nimeliona. Musa alinyosha fimbo akapasua bahari. Akasema okay, nawe nenda akafanya practical, nenda akafanya vile vile. Sasa naweza nikatoka pale nikaenda nikanyosha fimbo nikagawa bahari, kwa sababu sijajiamulia, sijajitungia, kwa sababu nipo kwenye agano la nani? La Roho. Lazima kitu hiki kianze na Roho Mtakatifu, au kitu hichi ninachotaka kuamini au kukifanya, Roho Mtakatifu awe nyuma yake, ndipo nitapata nini? Matokeo. Kwa sababu ndio maana Biblia inasema hivi, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa nini? Kwa Roho. Hili ni agano jipya. Ukilifanya jambo lolote kwenye agano jipya pasipo Roho Mtakatifu, matokeo hutapata kwa Roho Mtakatifu, aidha uyapate kwa nguvu zako za ugali au kwa nguvu zako za nini? Za kipaji. Tunaona wanasanii wengi wanajaza uwanja wa Taifa kwa nguvu za kipaji. Lakini mimi nikitaka nijaze uwanja wa Taifa leo, kama sina nguvu hiyo ya kipaji, siwezi kujiamulia kwamba nataka nifanye mkutano mkubwa wa Injili kwenye uwanja wa Taifa, afu nikakodi uwanja, afu nikasema namwamini Mungu nitapata hela zote za kulipa ule uwanja wa Taifa na naamini Mungu atajao. Alafu hicho kitu ninachokisema namwamini Mungu, ninamsingizia Mungu, nimeamua eti kwa sababu tu Mungu anaweza yote, wala sijatumwa na Roho Mtakatifu, wala sijaambiwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Then nitafika pale, nitatumia powerful negotiation zangu za kipaji changu na connection, nitapata ule uwanja, nitakodishwa, nitawekewa bili pale, labda tuseme milioni 50 kukodi ule uwanja. Kwa sababu najifanya na muamini Mungu, nitatamka na maneno makubwa makubwa, nitaandika na mabango labda njooni, sijui nini, viwete wataona, sijui kila kitu, nitatamka maneno yote makubwa. Alafu pale nafika hiyo siku nashangaa wanakuja watu 20 tu kwenye uwanja mzima. Haya, utajiuliza, je, kuhubiri injili sio kazi ya Mungu? Ni kazi ya Mungu. Lakini level hiyo umetumwa na Mungu? Sasa inatokea sasa, unamaliza mkutano, nilisema nilimtungia Mungu kwamba watu watatoa sadaka za kufinance huu mkutano. Nashangaa namaliza mkutano wa injili hakuna sadaka. Kwa hiyo naishia kwenye madeni. Umeona sasa? Kwa nini sikuenenda kwa Roho? Kwa Roho nilimsingizia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utagundua kumbe imani sio imani tu. Imani sharti itoke kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Sharti ianzishwe na Roho Mtakatifu. Kusomea hapa, anasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, pati ya kwanza, na mwenye kutimiza imani yetu. So siwezi kuanzisha imani mimi binafsi, siwezi. Nikianzisha imani inakuwa ni assumption, self manufactured faith, haijaanzishwa na Yesu. Hiyo ni assumption tu, makadirio, makisio, nakuwa nina beti, nakuwa sitembei kwenye imani. Ibrahimu hakujianzishia safari ya kutoka kwenye nchi aliyokuwepo, ilianzishwa na Mungu, ndio maana alipata matokeo. Hakujianzishia imani ya kwamba atapata mtoto kwa njia ya nani? Ya Sara. Ni Mungu ndo aliyemwambia, ndio maana akapata nini? Matokeo. Sawa. Kusubiri kwake kulitokana na imani ya Kristo au ya Mungu iliyoanzishwa na nani? Na Mungu, na uvumilivu wake kutokana na nani? Na imani ya Mungu. So, lakini leo tunapata Wakristo ambao wanasubiria ambapo hawatakii kusubiria, wamemsingizia Mungu, au wanaondoka ambapo wanatakiwa wasubirie, wamemsingizia Mungu. Unaona sasa?
Wanavumilia ambapo hawatakiwi kuvumilia, wanamsingizia Mungu, au hawavumilia ambapo wanatakiwa kuvumilia, wanamsingizia Mungu. Unaona hizo zigizaga sasa. So kutokana na hizo zigizaga sasa tunapata confusion kubwa, watu wanaumia. Baadaye unaanza kujiuliza, hivi Mungu ananipenda kweli? Kwa sababu gani? Unatembea kwenye assumptions na sio kwenye nini? Kwenye imani. So anayeanzisha imani ni Yesu. Katika kila jambo sharti aanzishe Yesu. Afu tena kuifinalize ile imani ni Yesu Kristo. So kwa mfano, aliyeanzisha imani ya Wayahudi wa Israeli kutoka Misri ni Mungu. So ilikuwa haiwezekani watu wale waishie njiani, kwa sababu mwanzilishaji ni nani? Ni Mungu. Akishaanzisha kitu Mungu sharti akimalize. Ndivyo maandiko yako hivyo, hayawezi kutanguka. Anasema mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. So chochote anachokianzisha anakitimiza. So ukitembea kwenye imani, ndio maana Ibrahimu hakuaibika. Kwa sababu gani? Ilianzishwa imani na Mungu na ikatimizwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mpaka mwisho tunaona Israeli wanaingia Kanaani kwa sababu aliyeanzisha ile safari nani? Ni Mungu. So anasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alright. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Okay, very good. Kuna tatizo hapa lakini. Mtu anaweza akajitengenezea hakika yake mwenyewe. Kwa mfano, naweza nikawa na hakika kwamba kesho nitapata 250,000 kwa sababu kuna mtu aliye mwaminifu ameniahidi, au kwa sababu tayari nina cheki ambayo natakiwa kesho nikapeleke benki nichukue hizo 250,000. So huu hakika niko nao kwa sababu nina cheki tayari. Si ndio? Uhakika binafsi. Uhakika, na hii inaitwa imani. Una uhakika na mambo yatarajiwayo. Ninarusha jiwe juu, najua litashuka. Uhakika ninao. Lakini uhakika huo ni kwa sababu ya sheria ya gravitation. Najua haiwezi, haina respect. Yaani yenyewe nikirusha jiwe lazima ishuke chini, haijalishi mimi natakaje. Lazima ishuke nini? Chini. Imani kuwa na hakika. Okay. Changamoto inakuja ukilitumia andiko hili pasipo kuunganisha na chanzo cha huo uhakika. Okay, una uhakika juu ya jambo fulani. Uhakika huo chanzo chake ni nini? Je, ni Mungu? Kama ni Mungu, hasa hiyo ndio inaitwa imani ya Yesu Kristo. Kama ni nguvu zako mwenyewe, unajiamini mwenyewe, okay, imani yako mwenyewe. Kama ni uumbaji au nature ya vitu vilivyopo, imani yako ni ya nature. Bora. Kwa hiyo issue sio kuwa na hakika, issue ni chanzo cha huo hakika. Kwa hiyo siwezi kuamka leo hapa nikasema kuanzia leo ninang'oa mlima Kilimanjaro na utupa baharini. Hapo haijalishi nimeudanganya moyo kiasi gani, nikautriki moyo nikaamini hadi nikasahau. Yaani nimetamka, sijawa na doubt ninapotamka, alafu nikaondoka. Hata nilipoondoka nikasahau. Haijalishi nimetamka kwa uhakika kiasi gani hadi nikasahau, haijalishi na uhakika kiasi gani. Umeelewa? Kama uhakika huo chanzo chake sio Mungu, haitatokea. Hiyo inaitwa imani hewa. Umeona sasa? So haijalishi nitatoa matamko makubwa, hata kama nikiwa natembea hewani, niko hewani kwa ndege natamka, nakemea shetani, sinatamka. Haijalishi nikaweka kipaza sauti cha kusikika nchi nzima, nikatoa masauti makubwa na mazito, haijalishi naongea kwa sauti ya kukoroma au ya kuunguruma, haijalishi. Haijalishi natamka kwa mapumzi makubwa makubwa. Haijalishi kama uhakika huo hauna Roho Mtakatifu nyuma yake. Kwa hiyo Paulo alisema Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa kinyume chetu? So unachotamka, Mungu yuko upande wako. Mungu amekuagiza. Umeelewa? Uhakika ulionao unatoka kwa Mungu. So anasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hapa neno ili neno la Kristo, ili neno hili sio andiko, sio logos, wala sio inscription. Ni hapa limetumika neno rema wa Kigiriki.
Na rema ni maneno ya muda huo huo unaopewa muda huo. Kivipi injili ni rema ingawa imeandikwa pia? Kwa sababu injili, unapohubiri injili ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu yuko nyuma yake siku zote kwenye hivi vitu, hata kama ukihubiri kwa hila. Ndio maana Paulo akasema yazuri ni iwe ni kwa hila au kwa nia njema, ili mradi Kristo anahubiriwa. Roho Mtakatifu alishaamua kwenye injili ya Yesu Kristo itakapohubiriwa popote atakuwepo. So ukienda ukihubiri, hata kama unataka ukawachune watu sadaka au unataka ukawaibie watu, ukaenda kumhubiri Yesu Kristo na kwamba watu wapokee uzima wa milele, Roho Mtakatifu atakuwepo, watu watampokea Roho Mtakatifu wa kweli sawa sawa na lile neno lililohubiriwa la Yesu Kristo, na watu watapata wokovu kweli. Zeni wewe ukiwadanganya, ukawaibia sadaka, ukawapa masadaka ya uongo, sijui masadaka ya ukombozi ya uongo, vyovyote vile ukawatungia masadaka yako ya kujiunganisha madhabahu yote ya masadaka ya uongo, sijui ukatunga masadaka ya aina mbalimbali ya uongo, alafu ukachukua zile hela, lakini watu wameshaokolewa. Utatoa hesabu siku ya hukumu, lakini wale watu watakuwa wamempokea Yesu kweli, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko nyuma yake. Ndio maana kwa kitabu cha Ufunuo anasema ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Roho Mtakatifu yuko active. Kwa ile neno la Yesu, injili ya Yesu Kristo inapohubiriwa, Roho Mtakatifu yuko nyuma yake. So nikienda kuhubiri injili nikisema imeandikwa hivi, Yesu alikufa msalabani, lile andiko ninaposema imeandikwa linahuishwa, linakuwa live kwa muda huo. Kwa wale watu wanahubiriwa, wanafundishwa na Roho Mtakatifu ndani yake, wanakuwa convicted, wanampokea Yesu Kristo muda huo. Umeelewa hii sasa hiyo? Kwa hiyo, lakini sasa vitu vingine nje ya injili, kwa mfano maisha ya kawaida, unataka upate milioni 10 kesho, huwezi ukajidanganya moyoni ukajitengenezea uhakika wa uongo ukaanza kutamka matamko makubwa makubwa ya namna yoyote. Hutapata matokeo kama Roho Mtakatifu hayuko nyuma yake. Sharti Roho awe nyuma yako. Kwa tukiishi kwa Roho tuenende kwa nini? Kwa Roho, kwa sababu upo kwenye agano la Roho Mtakatifu. Maelewa sasa? So hata kwa mfano imani yenyewe, ninaposema imani sio ya kutunga, hata imani ya wokovu haujajitungia. Anasema hivi, kwa maana ameokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Haya, hii imani sasa, hii imani anasema ambayo hiyo imani haikutokana na nafsi zenu. Kwa hiyo hukuicreate mwenyewe, huwezi ukajisifu kwamba mimi ninao wokovu kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo. Huwezi. Hata hicho pia huwezi ukajisifu kwa sababu hata hiyo imani yenyewe umepewa na nani? Yesu Kristo. So wale ambao wanapewa imani na Yesu ili waamini Yesu Kristo wanaikataa, ndio tunasema wamefanya mioyo yao migumu. Umeona sasa? So chanzo cha imani ni Yesu Kristo. So huwezi ukaanza kutamka ili upate imani. Biblia inasema kwamba naliamini na kwa sababu hiyo na umeona sasa. Lakini sasa kuamini huko hakukutokana na wewe, kulitengenezwa na nani? Na Mungu. Chanzo chake ni Mungu. So ukidisconnect chanzo ukajipa tu uhakika zenu ukaanza kutamka, hutapata matokeo. Hiyo inaitwa uhakika hewa, imani hewa, kuna beti kama wanavyobeti wengine. So nikisema labda mimi ni mchungaji, nataka waumini niwe na level labda za mtumishi fulani mkubwa wa Tanzania yeyote yule, labda niwe na mimi najaza uwanja wa Taifa. Zeni sijapewa huo uhakika, sijaanzishiwa hiyo safari, sijaanzishiwa na Mungu, nitahangaika sana unless itabidi, kwa sababu Mungu hapo ataona najikweza. Ndio tatizo la agano letu la Roho. Agano la Roho ni kwamba ukitaka kile ambacho hujaamuliwa na Mungu kupewa au ambacho sio mapenzi ya Mungu kupewa, Mungu hatakupa. Namba moja. Namba mbili, atakupinga kwa sababu unajinyanyua. Kwa aidha unajinyanyua au haupewi. So kwa mfano hapa Yohana anasema hivi, na huu ndio ujasiri sana, huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sana mapenzi yake atusikie. Unaona sasa? So Yesu aliposema ombeni nanyi mtapewa, filter nyingine ni hii hapa. Sio kila chochote tunachoomba unapewa. Kile tu ambacho ni mapenzi ya nani? Mapenzi yake ndio utakachopewa. Ingekuwa Mungu anatupa chochote kile nje ya mapenzi yake, ufalme wake ungekuwa umefitinika. Kwa mfano mimi leo nasema naomba kwa jina la Yesu mlima ung'oke, utupie baharini. Alafu Mungu ananijibu pap, haijalishi ni mapenzi yake au la, unaenda baharini Kilimanjaro. Watu wanasikitika, hey, vipi imekuwaje kivutio chetu kimeharibika? Alafu anakuja mtu mwingine naye ni Mkristo, naye anasema sasa katika jina la Yesu narudisha ule mlima urudi pale ulipokuwepo, naye biwa. Sasa umeona sasa Kwa katika ufalme wa Mungu, wana wa Mungu, tungekuwa tuko kwenye confusion. Mmoja anaomba mlima ung'olewe, unang'olewa, mwingine anasema rudi. Kwa sababu kila mtu akiomba kwa jina lake anajibiwa. So, kwa sababu ufalme wa Mungu haujafitinika, mapenzi yake yanakuwa ndio center sasa. Mapenzi yake pia yanategemea na majira. Inaweza kuwa ni mapenzi, kwa mfano, inaweza kuwa ni mapenzi ya Mungu wewe uolewe au uoe mwaka labda mwaka kesho kutwa. Lakini wewe unataka uoe saizi au uolewe leo au uolewe mwaka huu. Jambo hilo haitawezekana. Mungu atakujibu, lakini hutapata matokeo ya mwaka huu. Utapata matokeo mwaka kesho kutwa kama Mungu anavyotaka, kwa kadiri ya mapenzi yake. So ni hiyo kitu ni kwa sababu Mungu ni baba. Mtoto akija kwako yuko shule ya msingi amemaliza darasa 7, afu anataka eti umpatie mchumba aolewe. Mtoto wako afu anataka amalize chuo kwanza ndio aolewe. Hivi nafikiri ile ombi utamjibu, ingawa ni mapenzi yake, ni mapenzi yako kwamba kweli aolewe. Mapenzi yako aje aolewe, akae na mume, azae na awe na familia. Lakini time. So kwa hiyo sasa tukiomba sasa na nini? Na mapenzi yake atusikia, na akasema, na tukijua kwamba atusikia, tuombacho chochote tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Umeona sasa? So sasa hilo ndio agano la Roho. So lazima Roho awe nyuma ya lile jambo kwa muda huo. Bila hivyo hupati matokeo haya. So nimekwambia agano letu ni agano la Roho, sio la nini? La andiko. Hakuna kanuni itakupa matokeo kwenye agano jipya kama Roho Mtakatifu hayuko nyuma yake. Kwa mfano, nguvu za Mungu hatuzipati kwa kuomba mfululizo au kuomba masaa mengi. Tatizo letu tunawaza kitorati sana. Hii ni agano la Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu za utendaji kazi hazitendi kazi kwa sababu umeomba masaa 10 kwa siku, au kwa sababu umeomba saa 1 wastani kila siku, au kwa sababu unaomba mfululizo masaa 24 kwa siku. Hazifanyi kazi kwa sababu ya kanuni ya maombi, na hazifanyi kazi kwa sababu ya kanuni ya mifungo. Ngoja nikuoneshe walipokeaje nguvu za Mungu kwa Kristo wa kwanza. Angalia Yesu anachosema. Akasema hivi, lakini mtapokea nguvu. Take note, mtapokea nguvu. Kanuni ya kupokea nguvu. Mtapokea nguvu akisha. Unaona hiyo? Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Aha. So kumbe basi key ya kupokea nguvu ni kuwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. So kila aliyebatizwa na Roho Mtakatifu anazo nguvu za Mungu. Hahitaji tena kuomba. Anazo nguvu za Mungu. Kila mwenye Mtakatifu anazo nguvu za Mungu. Hii yote ni kwa kuamini, kwa kuamini. So majamaa wakasubiri siku hiyo ifike ya kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Wakabatizwa na Roho Mtakatifu, wakapokea nguvu. Umeelewa? Na kwa nguvu hiyo tunaona Petro anaponya kiwete kwenye ule mlango mzuri wa hekaluni. Kwa nguvu hiyo ndio maana akasema hivi, kwa nini mnatushangaa kana kwamba tunafanya mambo haya kwa utawa wetu au kwa nguvu zetu? Bali kutafutia hilo andiko. Hapa. Anasema hivi. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumefanya haya, tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu? Umeona sasa? Au kwa utawa wetu sisi? Umeona? Agano Jipya. Nguvu za Roho Mtakatifu hazioperate kwa kutokana na kipimo chako cha utakatifu wa matendo yako. Zinategemea ujazo wako wa Roho Mtakatifu, na kila aliyebatizwa na Roho Mtakatifu. Umeelewa? Kinategemea nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yeyote mwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu anazo nguvu za Mungu. Umeona? Na imani katika hicho ulichope, katika huyo Roho Mtakatifu uliyepewa muda huo, unatembea unamwamini, kwa sababu unaweza ukawa na nguvu za Mungu na usiamini kama unazo, kwa ukawa umeziblock. Umeelewa? So Paulo nani hapa Petro akasema hivi? Akasema kwa imani, umeona? Kwa jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua.
Imani ile iliyo kwake, sio imani ile ambayo tumejitungia sisi. Umeona sasa? Imempatia huyo uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. So umebatizwa na Roho Mtakatifu, basi unazo nguvu za Roho Mtakatifu. Umeona sasa hapo? Kinachotakiwa sasa ni kukubali kwamba unazo nguvu za Roho Mtakatifu moyoni mwako, kwa sababu watu wanazo nguvu za Roho Mtakatifu ila hawajakubali. Wako kama Tomaso. So siku nani, kuna muda fulani nilikuwa namwombea dada mmoja kwa simu. Alikuwa na UTI sugu ambayo ametumia madawa imefeli. Sasa akanipigia simu kwamba nimepata shida hii na hii, nimezunguka na madawa yote nimeshinda. Kaka sawa, nikasema haina shida. Nikaa namwombea. Na nilivyokuwa namwombea sikujua chochote kinachoendelea kule kwa sababu ni kwa simu. Nguvu za Mungu zikampiga yule dada. Akaanguka, akatoa jasho sana. Baadaye namaliza kumwombea, ilikuwa dakika chache sana. Kapigwa na nguvu za Mungu, kaanguka, kaanza kutoa jasho, alafu akajikaza, akajifanya kama hakuna kilichotokea. Basi mimi nikawa nimemaliza, nimemwombea hivyo kwa imani tu, naendelea. Na mimi upande wangu sikuhisi chochote. Kwa nguvu za kwa sababu tumeclaim tunataka emotions, tunataka zile emotions zile za kwamba eti nikimwombea mtu nihisi nguvu zinatoka. Umeelewa? Ile ni claiming. Kinachotakiwa ni imani kwamba unazo nguvu za Mungu na zinafanya kazi kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Hazifanyi kazi nje ya mapenzi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama huyu mtu Roho Mtakatifu anataka nimponye, kwa nguvu hizi za Roho Mtakatifu nilizonazo zitamponya. So namuombea kwa hiyo imani kwamba Roho Mtakatifu yupo na yuko serious kuliko sisi tulivyo serious. Roho Mtakatifu yuko serious na watu wake kuliko sisi tulivyo serious. Roho Mtakatifu yuko serious sana na mambo yake kuliko sisi tulivyo serious na mambo yake. Roho Mtakatifu anatupenda kuliko tunavyojipenda. Umeona sasa? Na anapenda watu wake kuliko tunavyowapenda. So unavyo operate, kumbuka una operate kwenye dimension ya upendo wa nani? Wa Mungu, na kwenye seriousness ya Mungu. So mimi nimeomba nimemaliza, baadaye baada ya siku kadhaa akanipigia simu akasema nimekutafuta bwana, siku ile nilikuwa nimeanguka, nguvu za Mungu sijui nini, afa akasema nimeanza kupata na zile dalili ambazo madaktari wanasema ukiona dalili hizo jua umeshapona. Umeona sasa? Mpaka leo anasema amefanya nini? Amepona. Okay. Lakini mimi sikuhisi chochote huku. Kwa sababu nguvu za Mungu ninazo. Sio eti ziwe transported eti kwamba nina hisi zinatoka au ninahisi sijui natetemeka. Hivyo vitu vinaweza vikatokea. Lakini sio vya kuclaim kama principle. Unaelewa? Kwa sababu kwa sometimes Yesu ilitokea. Kuna dada mmoja yule alikuwa amesumbuliwa miaka 12 anataka kuponywa tatizo la damu. Yesu alihisi nguvu zimetoka, na hatujui kwa nini alihisi, lakini tunajua Yesu pia huenda alihisi ili kwamba apate ule ushuhuda, ndio maana akauliza. Asingehisi, asingejua Yesu. So inaweza ikawa ilikuwa ni sign tu ya Mungu kwa ajili ya kupata taarifa fulani ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo sio cha kuclaim, ilikuwa tu ni notification ya Mungu ile. Sio kwamba kila unavyoomba au kila unavyofanya kazi ya au kila unavyoponya au unafanya muujiza wote lazima uhisi chochote. Hivi vitu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nguvu zake sio kama za yani huwezi ukazidetermine kama creation. Ziko apart from creation. Nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu ziko apart from creation. Yani kwamba mimi hapa naweza nikatengeneza ukuta alafu nikashindwa kupita kwenye ukuta huo huo. Umeona baada ya kutengeneza. Lakini Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Vyote alivyoviumba haviwezi kumzuia kwenye chochote. Vivyo kana kwamba havipo. So mtu anaweza kawa na uvimbe ndani ya mwili lakini akautoa bila mtikisiko wote, bila kuhisi chochote, yani bila vibration. Ni kama tofauti na mimi nikitaka kupita kwenye ukuta basi nianze kubomoa na nifanye nini kutokea ule mtikisiko. Anaweza akafanya vile. Yani Roho Mtakatifu hayupo restricted au nguvu zake haziko restricted na creation. Ni kama vile yani hii creation yote aliyoiumba ni kama vile haipo. So anaweza akareplace mlija, akareplace organ yoyote bila mtikisiko wowote, bila ikawa tu kitu kipya, kila kitu kimefanyika kipya. Ndio maana kuna mwingine anasema nataka takasika, wakatakasika hapo hapo. Umeona? Mwingine alikuwa kipofu, Mungu anasema haya, anza kuona. Mtu anaanza kuona hapo. Umeona? Havihusiani kabisa na process ambazo ni za kimwili, manual process.
Ingawa sometimes manual process inaweza ikaapia, lakini sio cha kuclaim pia. So sometimes nakumbuka kuna watu nimefanyia deliverance. Mtu anakuja anasema anasumbuliwa na jini mahaba. Nafanya deliverance, hakuna manifestation yoyote. Nalitoa tu hiyo pepo, nasema hiyo hali haipo kuanzia saizi. Basi hakuna manifestation wala vibration wala sijui pepo limemtoka wala nini. Dakika chache tu afu na haya namuuliza mtu, haya niambie, baada ya siku kadhaa niambie unaendeleaje? Hakuna, yani haitokei tena, ile pepo halipo tena. Umeona? Full disconnected. So hizo ndio nguvu za Mungu. Pepo inaweza kujikuta tu halipo kwenye mwili wa mtu. Na sometime nimefanya deliverance, nakuta mtu anabeua mtu kwa simu huko. Mtu anaanza pepo sometimes linalipuka, inaanza kuongea, ingawa mimi sina tabia ya kuyasikiliza wala kuyafundisha chochote, kwa sababu huwezi kumfundisha pepo chochote. Hata elimu utakayompa haitampeleka popote. Kwa hiyo usihangaike kuanza kuliambia sijui Mungu anasema hivi au kemea, stand on your faith, fanya kazi ya Mungu. Hauna haja ya kulifundisha chochote wala kuliambia chochote. Pepo ni muongo. Ukianza kumsikiza unatoka na mafundisho ya mashetani hapo hapo. Kwa hiyo sasa so kutembea na nguvu za Mungu, simply kubali kwamba kama umebatizwa na Roho Mtakatifu, kubali kwamba unazo nguvu za Roho Mtakatifu. Moja. Mbili, uwe na dhamiri njema moyoni kwamba usiwe na imani za kumsingizia Mungu. Kwa mfano, utauliza swali kwamba okay, sasa nitajuaje kwamba hapa Roho Mtakatifu yuko nyuma yangu na hapa Roho Mtakatifu yuko nyuma yangu? Okay, simple tu mbona. Tuchukulie haujui. Alright? Kumbuka Mungu yuko serious na mambo yake kuliko wewe. Si ndio? Omba basi. Ukishaomba, kwa sababu unaomba kwa jina lake, Mungu anakusikia. Kama ni mapenzi yake atakujibu. Tukiomba sawa sana nini na mapenzi yake, tunajua tunazo haja zetu. So simple like that. Wewe imani ya kwamba Mungu yupo na anasikia tayari unayo, na ndio maana umeongea naye. Kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye aendaye kwa Mungu sharti aamini kwamba yupo. Kwa hiyo wewe mpaka umeenda tayari ushaamini kwamba yupo na umeshaamini kwamba anasikia, ndio maana ukaongea naye. Kwa hiyo wewe huna tatizo kwenye imani wewe. Umeona sasa? Huo hakika huu hauna. Cha msingi je, hiki nilicho nacho ni hakika Mungu yuko pamoja nami au la? So okay, ki-apply afu uone. Double check. Mungu alipokuwa anaumba alikuwa ana double check. Anaumba afu anaangalia, anaumba jua, anaangalia, anaumba nuru, anaangalia kama nuru, anaona nuru nzuri. Anaangalia kila kitu, ana double check. Mungu mwenyewe ana double check kwenye uumbaji wake mwenyewe. Wewe unashinda nini ku double check? So kuna sehemu moja Yesu alikuwa anaponya kipofu. Akasema waona nini? Aliponya mara ya kwanza. Akasema waona nini? Akasema naona watu kama miti ikitembea. Umeona sasa hiyo? Yesu, kumbuka Yesu ambaye ndio mwanzilishi wa imani zetu, mkuu sasa wa imani mwenyewe sasa. Anaombea mtu alafu anamuuliza unaonaje? Naona watu kama nini? Miti. Then Biblia inasema Yesu akarudia tena akaweka mikono yake juu ya yule mtu. Then mtu akatazama akaanza kuona wazi wazi. Hiyo kitabu gani nadhani nakutafutia hapa kwenye Book of Gospels kama miti. So lakini hiyo kitu utaisearch uione. Akasema waona nini? Naona watu kama miti. Then akapona. So the same way, omba kitu, double check. Unamwombea mtu anasema ninaumwa na maumivu kifuani, omba afu uliza hapo hapo, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapo hapo. Sio mambo ya kusema. Ukiangalia muujiza wa Yesu ilikuwa ni tit for tat, na alisema aniaminie mimi, haya ninayotenda aweza kuyatenda, na tena naam, zaidi ya haya aweza kuyatenda, kwa sababu naondoka. Kwa sababu anafanya, anaondoka, na anavyoondoka alisema kama alivyotumwa ametuma na sisi. Na akasema kazi ninazotenda mimi, Roho wangu, Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, Baba yangu aliye ndani yangu azitenda kazi hizi. Na wewe Roho Mtakatifu yule uliye naye, Roho Mtakatifu aliyekuwepo kwa Yesu uko naye ndani yako. Kwa hiyo aweza naye kutenda. Roho Mtakatifu hana limitations, na ndio maana akasema kazi zaidi ya hizi, kwa sababu Yesu alizitenda zile kazi katika time frame fulani tu, hakuweza kutenda everything.
ambacho kinaweza kikatendwa hapa duniani. Alikuwa kwenye muda fulani maalum akatenda vitu vya muhimu. So kuna mengine ambayo yanaweza yakazuka ambayo Yesu hakuyatenda, lakini anahitaji creative power au nguvu za miujiza. Roho Mtakatifu yupo, hana limit. So ndio maana Yesu akasema zaidi ya hizi mwaweza kuzitenda, na maisha miujiza na ule utendaji kazi wa nguvu za nani? Za Mungu. Haimaanishi kwamba sisi tunaweza tukafa msalabani kama Yesu, hapana. Hakuwa anazungumzia kazi zile. Tunazungumzia zile kazi za utendaji kazi wa miujiza na udhihirisho wa nguvu za nani? Za Mungu. Zile tunaweza tukatenda zaidi ya pale, kwa sababu yeye Yesu ameenda na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, na kwa sababu ameenda, ametutuma kama alivyotumwa. Kwa kama Mungu alivyokuwa pamoja na Yesu, na sisi yuko pamoja na sisi hivyo hivyo, na Roho yule yule mmoja. So una double check the same moment. So kuna mmoja nilikuwa namuombea, alikuwa amepigwa na nguvu za giza, anaamka asubuhi na ni mkono akinyosha unauma na kifua kinauma. Nikamwambia kwamba wao hawahitaji kutumia masauti makali makubwa, masauti ya kukoroma, achana nayo hayo. Hayo ni mapokeo. Kinachotakiwa ni nini? Imani katika Kristo Yesu na kuangalia, je, jambo hili Yesu anaamini, anataka lifanyike au la. So nikamwombea, nakumbuka walikuwepo na wadogo zangu. Niko busy nafanya kazi zangu, akapiga simu, nikasema okay haya. Nikamwambia mkono, nikasema nyosha, angalia. Akasema unauma bado. Umeona sasa hivi? Unauma bado. Nikasema okay, nikarudia tena. Nikapiga, akasema imeanza kutoka. Nikarudia tena, akasema imekoma. Mara ngapi? Mara tatu. Hapo hapo. Then nikaenda kwa nikamweka mkono wake kifuani, nikamwambia tena hivyo hivyo. Mara ya kwanza, mara ya pili akasema imekoma. So akawa amepona kabisa. Ni tena na tena kuna fundi alikuwa anajenga huku nyumbani kwangu, naye akaamka asubuhi mguu unamuuma. Alikuwa ni fundi anajenga nyumba huku nyumbani. Akaja tena anakuja anachechemea, anasema vipi? Nikasema okay sawa. Haya. Haya wewe mguu vipi? Nikauombea pale. I mean sio kuombea in such, ni kuponya. Nikatamka ule uponyaji. Umeelewa? Nikatoa, nikaamuru yale maumivu yatoke. Akaangalia mara ya kwanza, mara ya tatu ikawa fresh na fresh, nikawa namchunguza baadaye akasema amepona, nikawa namwangalia baadaye nikakuta hachechemei kabisa. So kwa sababu kwa hiyo unatakiwa uwe na hii mentality kwamba Yesu yuko serious kuliko ulivyo serious. Roho Mtakatifu yuko serious kuliko ulivyo serious. Roho Mtakatifu anapenda watu kuliko unavyojipenda, kuliko unavyowapenda. So kwa sababu hiyo nikitamka kitu ambacho kinategemea Roho Mtakatifu afanye, nategemea atafanya in a greater sense kuliko expectations zangu mimi. Ndio maana anasema awezaye kutenda mambo makubwa za ajabu zaidi ya vyote wawazavyo wala tuombavyo. So ndio maana una double check. Yesu hai double check, na haikuwa dhambi ku double check kwamba Yesu alikuwa hajamwamini Mungu, hajamwamini Roho Mtakatifu kama amemponya au la. Kwa nini anapiga mara ya kwanza afu anarudia? Double check. Kuna reason kwa nini kile kitu kinatakiwa kiende slowly au kiende faster. Kwa uki double check unarudia tena, unarudia tena. Zaidi yule mtu huenda anajengwa zaidi. Kwa unajua akili za Mungu sio kama za wanadamu. Kuna kitu kingine unaweza ukakiombea hapo. Alafu Mungu unamwombea mtu alafu Mungu anasema aende hospitalini. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyo-operate. Sasa utafanyaje sasa? Usipoenda hospitalini ukafa, umekwisha. Kwa sababu serikali na hospitali zake ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya nini? Ya mema. Kwa hiyo Mungu ameamua upite njia hii. Ndio anaweza kukuambia usivuke, usipande leo, usisafiri, wewe ukabishana naye ukasema Mungu anaweza yote, ukafa. Umeona? So utendaji kazi wa Roho Mtakatifu anasema akili zangu sio kama akili zenu. Akili zenu. Cha msingi ni kujisubmit kwake na kukubaliana na kile kitu. Na kuna mmoja alikuja sikio anasema anasikia makelele kwenye sikio. Yule mtu nilimwombea hakupona. Basi nikakubali kwamba Roho Mtakatifu hajataka kunitumia au sio mapenzi ya Roho Mtakatifu, sijajua Roho Mtakatifu kwa nini hajataka kile kitu kisitokee. Nikaacha. Nakubaliana kwa sababu najua nikiomba Roho Mtakatifu yuko serious, watu wanafanya nini? Wanapona. Asipopona nikarudia nikarudia, mtu haponi. Nasubirisha kwanza, sasa subiri, au si hiyo neema mimi, au kuna namna nyingine natoa hekima ya Mungu kwamba huyu mtu labda kuna wengine nakuta Mungu amewabana, wanatakiwa wampokee Yesu. Wengine amewabana, wanatakiwa waache kiburi. Yaani ndio hiyo fimbo yani. Hiyo fimbo haitoki mpaka mtu aache nini? Kiburi. So mtu anakuja amepigwa fimbo zake hapo. Wewe unaanza tu kwa jina la Yesu toka. He, hatoki kwa sababu Mungu sio miongoni mwa milima. Mungu sio miongoni mwa milima ambao unaweza kusema na kuamuru ng'oka ikang'oka. Mungu hayupo part ya mountains za kuzing'oa. So kama kitu kina chanda cha Mungu huwezi kukitoa. Kuna watu walikuwa ni mafuska mtaani, Mungu akawapiga akawapeleka hospitalini ili huko wajutie Afu pia watubu wapate toba ya kweli, wamrudie nani? Kristo. Zeni wale watu kama ukienda kuwahubiria injili ya Yesu Kristo wanaamini haraka. Lakini tu unaenda tu unasema pona kwa jina la Yesu, haponi mpaka atakapompokea Yesu. Haponi. Mteule wa Mungu anatakiwa asikose uzima wa milele. Haponi. Kwa ukienda, kwa hiyo ndio maana tunatakiwa discernment, ndio maana mambo haya yanatakiwa nini? Biblia inasema hili ni agano la Roho. So mambo yote yanatokea kama ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi siwezi kummanipulate Mungu kwa idadi ya maombi. Yesu alisema kikombe hiki niepuke, na tunajua kabisa yalikuwa sio mapenzi ya Mungu. Kikombe cha Yesu kumwepuka Yesu kutokwenda msalabani alikuwa sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni Yesu aende msalabani. Yesu akaanza kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Yesu alikuwa anajua kwamba hiki ninachoomba sio mapenzi ya Mungu. Kumbuka msingi wake, najua kwamba waweza yote. All right. Tatizo ni mapenzi. Issue sio kuweza yote, mapenzi. Ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini sio kama nitakavyo. Akaweka disclaimer pale chini kwamba kwa sababu sio mapenzi yangu, sio mapenzi yako najua. Sio kama ninavyotaka, basi mapenzi yako yatimie. Then Mungu alichofanya akamletea malaika akamtia nguvu ili apitie yale mapenzi. So maombi yale yakawa yamemsaidia Yesu kutiwa nguvu, lakini sio hakupewa kile kitu alichokitaka. Hakupewa kikombe kumwepuka. Baadaye akatiwa nguvu kikombe, kukinywa kikombe. Unaona? So kila kitu ni nini? Mapenzi ya nani? Ya Mungu. So that is, hiyo nadhani itakuwa imekutatulia matatizo mengi. Kwa nini matamko mengi hayatimii? Kwa nini watu watembee kwenye nguvu za Mungu? Kwa sababu tunadhani tunaweza toka manipulate Mungu kwa mifungo. Mtu nadhani, kuna wengine wanadhani kwamba wanapokea nguvu za Mungu au wanaanza kutembea kwenye miujiza kwa sababu ya nini? Ya kufunga kwingi. Ukifunga kwa sababu ya ushirika na Roho Mtakatifu, no problem. Akina Paulo na Barnaba kuna sehemu walikuwa wanafunga na kusali. Afu Roho Mtakatifu akasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Walikuwa wanafanya ushirika na Roho Mtakatifu. Hiyo namba moja. Hiyo haina shida. Lakini ukifunga eti ili upate kitu, kama Roho hajakutuma, unaweza kufunga hata miaka yote duniani hapo, hutapata. Hutapata. Na ukiomba eti sijui unaomba masaa mengi ili upate kitu. Yaani hivi, hakuna tendo lolote unaweza kulifanya wewe, sawa, la kumanipulate Mungu au kupinisha mkono wa Mungu. Sio wingi wa maombi, sio wingi wa kufunga, sio wingi wa kurudia rudia kitu kile kile. Yesu alirudia mara ngapi? Mara tatu, lakini hakupewa. Sasa imagine Yesu anarudia mara tatu kuomba kitu kile kile ambacho sio mapenzi ya Mungu, hakupewa. Wewe unadhani utarudia mara ngapi ili upewe? Na Yesu ndio kichwa chako sasa, wewe mwili tu. Umeona sasa? So chochote ambacho mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka funga masaa mengi kwa ushirika kama unataka, au kwa kuongozwa na Roho. Biblia inasema Yesu aliongozwa na Roho akafunga siku 40 ili ajaribiwe na mjaribu, sio ili apate nguvu. Ni Roho alimuongoza, na ndio maana hakufa zile siku 40. Lakini ukijituma ukataka kufunga siku 40 unaweza kufa huko. Musa alifunga siku 40 mara mbili. Kwa hiyo kama mara mbili alirudia 40 mara ya kwanza akapiga na mara mbili akapiga. Lakini yote ilikuwa ameitwa na Mungu mlimani. Kwa hiyo ilikuwa imetengenezwa na nani? Na Mungu. Unaona sasa? Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kila maongozi ya Roho, kila uvuvio wa Roho, kila mtu ana namna yake ya kuongozwa na Roho, kila mtu ana namna yake. Kwa hiyo cha kufanya kama hujui ni mapenzi ya Mungu, omba afu angalia, afu uwe na amani na Mungu. Ukiona umeomba hujapewa, kuwa na amani na nani? Na Mungu. Biblia inasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani na Mungu. Na kwa sio kwanza kumfikiria Mungu vibaya. Kwamba sasa mbona Mungu nimeomba hajanijibu? Mbona, achana na hiyo kitu. Vitu vingine unaomba sio mapenzi ya Mungu. Unavyoomba ndio vinazidi kuwa vibaya. Mshukuru Mungu, achana navyo. Unavyoomba vinazidi kuwa vibaya, alafu hakuna guidance yoyote. Unavyoomba vinazidi kuwa vibaya, achana navyo. Ni Mungu anakusaidia kama Yesu. Yesu anaomba, anaomba na anapewa malaika kwenda kwenye msalaba ule ule. Umeona sasa? Anatiwa nguvu na malaika kwenda kwenye msalaba ule ule. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kuwa unaomba kinyume na mapenzi ya Mungu, badala yake Mungu anakujibu kinyume nyume. Unaomba ili upate ndio unakosa kabisa yani. Unaomba ndio unakosa hadi vibali, kila kitu ndio unakosa kabisa. Kubaliana na Mungu, kwa sababu Mungu sio muovu kwamba ukimwomba samaki akupe nyoka, umuombe mkate akupe jiwe. Kwa uwe na amani na nani? Na Mungu. Usiwe kama Waisraeli walikuwa wanamwazia Mungu vibaya. Wanasema ametuleta huku itufie jangwani kwa kiu, mara sijui ametuleta itufie kwa hawa nani huku. Usiwe na mawazo kama hayo. So anasema hivi, natumaini haliaibishi.
Maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu aliyopewa sisi. Kwa pendo la Mungu liko ndani yako, litakufundisha kwamba hapa unanyimwa kwa sababu Mungu anakupenda. Na kama huelewi, tulia, utii wa imani. Lakini chochote ambacho umetumaini ambacho ni cha Mungu hutaaibika. Lakini kama umejitumainisha vitu vya uongo utaaibika. Kwa mfano, kuna watu wengi mwaka ulivyoanza walifanya matamko mengi ya declaration za mwaka. Mwaka huu sijui niwe na nini na nini na nini na nini. Piga mahesabu, piga inventory basi. Huu mwezi wa 11 tarehe 12. Vimetimia vingapi? Hukumuomba Mungu, ulimuomba. Vimetimia vyote? Hapana. Then kuna tatizo gani? Umeona? Yanatimia yale yaliyo mapenzi ya Mungu peke yake. Lakini vile ambavyo ni ulivijitungia utaaibika. Kama ulimsingizia Mungu ukasema sijui Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ukizani kwamba utukufu ndio yani unaweza kumhonga Mungu kwa kumpa utukufu mbele za watu. Wewe mpe Mungu utukufu kwa vyovyote unavyotaka wewe. Lakini mwisho wa siku kile kitu ulichompia Mungu utukufu kama sio cha Mungu kitapotea mbele za wote. Watakushangaa na watasema yuko wapi Mungu wako, kwa sababu ulimsingizia, ulimtungia. Umeona sasa? Ulitunga. Kwa hiyo Mungu hawakii tamaa utukufu. Mungu sio kama mwanadamu kwamba eti akiona opportunity anaiwakia tamaa kwamba hey, hiyo opportunity. Yaani opportunity kwa mfano hivi unafikiri sio jambo la utukufu Mungu angetoa corona ndani ya siku moja ikute haipo duniani. Sio watu wasingemtukuza sana Mungu. Lakini Mungu kwani amewakia tamaa huo utukufu? Ameacha tu iende corona iendelee kama mpaka leo kuna nchi baadhi inawasumbua watu corona. Kwa nini? Mungu hawakii utamana, anajua jinsi ya kutakasa jina lake. Wewe unaweza ukalichafua jina lake, sawa? Lichafue tu. Lakini katika mioyo ya wale ambao jina lake limechafuliwa mbele yao kwa kupitia wewe, Mungu anajua jinsi ya kutakasa. Lakini wewe siku ya hukumu utatoa hesabu. Umeona sasa hiyo? Mungu anaweza yote. Anajua jinsi ya kutakasa jina lake, anajua jinsi ya kujitetea. So hauna haja ya kumtetea Mungu wala kujaribu kumhonga kwa sadaka ili afanye, wala kumhonga kwa mifungo, kwa maombi ya muda mrefu, wala kwa chochote kile, au kwa kumbembeleza. Mungu sio limonster fulani ambalo limeshikilia mema eti linataka uligaregare we ndio likupe. Hakuna kitu kama hicho. So na wewe uwe serious. Kitu Mungu amesema hiki, unaona kama hiki kitu kinatakiwa niwe nacho, omba kwa Mungu. Usipopewa mshukuru Mungu, endelea na safari. Na safari simple. Ndio unajua hivyo, unasema utajuaje kama ni mapenzi ya Mungu? Jua namna hiyo, omba. Alafu usipopewa fresh sio mapenzi ya Mungu. Kuna watu walikuwa wameomba, lakini ni mapenzi ya Mungu apewe, lakini ikawa kumbe wanataka kutumia kwa ajili ya nia mbaya. Zeni kwa sababu walikuwa naomba wakapewa waraka na Yakobo. Yakobo akaamua kuambia, rekebisheni dhamiri zenu na njia zenu. Rekebisheni mioyo yenu. Umeona? Ili mpate kile ambacho mlikuwa mnaomba. Umeelewa? So kama umeomba kitu afu unatamia